Yeza, ibana ni aje mwana BONA kokote ambako unaponisikiliza. I hope you good. Natumai kwamba uko buheri wa afya bwana. Najua tumeweza kulimaliza lile bata la Idi el Fitri baada ya kucheza Idi ya kwanza na jana tulicheza Idi ya pili, lakini kuna watu leo wanaendeleza ili Idi ya tatu. Sasa karibu chimboni tujuzane zile ambazo zinakuwa zina make headline huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa leo bwana, mwanadada kutokea kiwanda cha Bongo Movie anayejulikana kwa jina la IRENE UWOYA ameweza kutoa fumbo na ameweza kufumba fumbo. Sasa watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, ili fumbo amefumbiwa nani? Na fumbo mfumbie mjinga, ila mwelevu atalivumbua. Sasa sijafahamu kwamba aliyefumbiwa ili fumbo yeye ni mwelevu au itakuwaje, na ameweza kulivumbua au anasubiri sisi wanazengo ndo tuweze kulifumbua hilo fumbo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, bidada IRENE UWOYA ambaye ni Mama Krish aliweza kuposti picha yake. Then baada ya kuiposti hiyo picha aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kama kuna mtu anahisi amenitoa mbali anitumie nauli nirudi, afu akaeka hashtag Bernard Tilio. Huyu ni mtu ambaye Datirio, yani huyu ni mtu ambaye ameweza kumpiga hii picha huyu bidada IRENE UWOYA, ndo mtu ambaye alipiga hiyo picha kama unavyoiona unavyopita hapo kwenye screen yako. Hiyo ndo picha ambayo IRENE UWOYA aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na hii caption ambayo niliyokusomea ambayo inasomeka hivi: kama kuna mtu anahisi amenitoa mbali anitumie nauli nirudi. Then akaweka kimoji cha kutoa macho hivi ama cha mshangao and stuff like that. Sasa huu ni ujumbe ambao bidada IRENE UWOYA kutokea kiwanda cha Bongo Movie aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakawa wanajiuliza Irene anamaanisha nini? Ni kitu gani ambacho amemaanisha hapa? Je, hili fumbo ameweza kumfumbia nani? Kuna nini ambacho kinachoendelea? Sasa nikaona baadhi ya mastaa nao walipita kwenye ukurasa wake huo wa Instagram baada ya yeye kuandika huo ujumbe na kuposti hiyo picha. Baadhi ya mastaa walipita pale na kutoa comment zao. Wa kwanza ni alikuwa Wolper Stylish, huyu ni Mama P tunamfahamu hivyo. Aliweka tu kiimoji cha kopa jekundu. Baada ya hapo IRENE UWOYA akamjibu, alimtagi Wolper, then naye akaweka kiimoji cha kopa jekundu. Nikamwona pia kuna star hapa mmoja anayefahamika kwa jina la Sir Nature aliandika nakubali, pia akaweka vimoji vya kupiga makofi. IRENE UWOYA akaja akamjibu, alimtagi Sir Nature, pia akaweka vimoji vya makopa kopa. Huyu Faisal alimtagi mtu anaitwa Daudi kwa sababu kuna mwanazengo hapa anafahamika kwa jina la Daudi 72. Kuna kitu alicomment huyu Daudi. Sasa baada ya Daudi kucomment ya Faisal, naona akapita pale na kujibu ama kutabi. Sasa sijafahamu Daudi amejibu alicomment kitu gani. Sasa Faisal yeye alipita tu na kucomment kile kitu ambacho Daudi alimtagi Faisal then akacheka. Umeona eh? Baada yani kwenye ukurasa sehemu ya kutoa comment pale, Daudi pia naye alimtagi Faisal, akumtagi IRENE UWOYA, ila alimtagi Faisal alafu akaweka vimoji vya kucheka. Faisal akaja akamjibu Daudi akasema alimtagi Daudi then akaweka akasema kwamba we ni mjinga sana, pia akaweka vimoji vya kucheka. Lakini pia nilimuona Beka Flavour pia naye aliweka vimoji vya kucheka na kimoji cha kukimbia. IRENE UWOYA alimtagi Beka Flavour na kuweka kimoji cha kucheka. Lakini Aristote, mtu ambaye yuko karibu sana na IRENE UWOYA, naye pia niliona ametoa comment yake, aliandika bosi wangu, akaweka emoji ya vibunda vya pesa na kuweka makopa yenye rangi ya pinki. Nikamwona IRENE UWOYA akapita pale na kumjibu Aristote alimtagi then akaweka tu kimoji cha kopa. Lakini pia kuna huyu shabiki anaitwa Nandeki alisema hivi, alimtagi Aristote akasema hivi, wewe huwa uchawa wako unalipwa bei gani kwa mwezi? Maana naona kama umejitoa fahamu zaidi, alafu hivi wewe pia ni baba wa familia? Hilo ndo kitu ambacho huyu Andendeki aliweza kucomment baada ya Aristote kupita pale na kucomment na kusema kwamba bosi wangu na kuweka vibundo vya pesa. Sasa huyu Andendeki yeye alipita na kumtagi kwanza Aristote, then akaandika hivi, wewe huwa uchawa wako unalipwa bei gani kwa mwezi? Maana naona kama umejitoa fahamu zaidi, halafu hivi wewe ni pia ni baba wa familia sana. Lakini Akaishia hivyo tu, lakini afu akaweka kiemoji cha kiulizo. Lakini pia nilimuona Liliome alipita pale, huyu ni mtangazaji tunamfahamu kutokea Wasafi Wakazi, naye alitoa komenti yake. Kuna watu kibao ambao wameweza kutoa komenti zao. Wewe mdau wangu ambaye unanisikiliza hivi sasa kokote ambako ulipo, una lipi la kuniambia ama una comment gani juu ya ujumbe ambao bidada anajulikana kwa jina la Irene Uwoya ambao ameweza kuweka kwenye Instagram yake akisema kwamba kama kuna mtu anahisi amenitoa mbali anitumie nauli nirudi. Sasa huu ni ujumbe ambao bidada Irene Uwoya kutokea pale kiwanda cha Bongo Movie aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akitujuza kwamba jamani, kama kuna raia yoyote ama mwanazengo yoyote ameweza kumtumia nauli yeye, yani amemtoa mbali, basi atume nauli, bidada arudi kule ambako alikotoka. Sasa hili ni fumbo ambalo mtu ameweza kufumbiwa na sijafahamu ni nani, kwa sababu ye mwenyewe hajaweka bayana ni kwamba ni fumbo au ameamua tu kuandika. Sasa mimi sifahamu. Wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza, unahisi hili ni fumbo ambalo mtu amefumbiwa au bidada tu amejisikia kuandika hivi? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name on the MRC. Niite mwanasheria, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi. Good day.